Timu ikiwa mbovu, katiba ya kanuni inabidi watu tuwatanie utani wa jadi ambao unaendana na ukweli. Simba sio nawatania. Hizi ni samaki kweli. Nimezinunua shilingi 5,000. Ila wachezaji wote mimi sijampa mboga, atajua mwenyewe huko.
Ni cha mboga au unatembea na mboga?
Hawa ndio wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa. Alafu hili ndio kombe, ndio ngao ya hisani ya Simba. Wana Yanga mpo, mpige makofi.
Kwamba yani hapo sijakupata vizuri
Narudia tena. Wachezaji wa Simba waliosajiliwa wote, yani ni kama samaki. Yani ni samaki, yani kwamba muda wowote tu wanatafunwa na Yanga.
Kwa maana umewatoa kwenye maji sasa.
Yani wameshakufa.
Umewavua Jangwani.
Huyu hapa ndo kocha au ndo kombe lao. Sio umenielewa?
Hilo ndio kombe.
Ya. Alafu kwa kikosi cha Yanga kilivyo kipana duniani ni cha pili. Alafu timu ya mwisho kabisa ambayo imeshakufa imeshalegea, Kolo. Leo Kolo akiingiza miguu yake wa hayo anasema mbaliga. Mitege yake eti anasimama. Refa akapiga kipenga 9. Ndugu mwandishi wa habari, yao yao ana hasira. Yao yao anatafuta jina. Yao yao anataka aende mbele. Yao yao anasema hapa ndo pa kutafutia ugali. Yao yao amesema leo ni 5 za kwake. Aziz Ki anasemaje? Nataka niende Barcelona kwa kuwa Simba na Yanga zinatoa umaarufu duniani. Aziz Ki kasemaje? Mimi zangu 3 ngapi hapo? Mungu wangu, Mungu wangu, Mzize naye atafuta ugali hiyo mawe. Mzize yeye amesemaje? Mimi na wewe 2. Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijamaliza, unamjua Diarra? Diarra amesema si nimetambulishwa na injinia mwenyewe. Leo napiga mpira mpaka kwenye goli, pup goli.
Goli akai golini. Kwa ataweza muogope Joshua wewe.
Ndugu mwandishi wa habari, tulia, nilienda kwenye kambi nikamwangalia mazoezi ya Chama. Chama kumbe alikuwa anaonekana mzee, kumbe bwana ana miaka 19 bado. Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa Chama mazoezi aliyokuwa anayafanya sasa hivi sio Chama, anaitwa robot mpira. Chama anakula ugali kilo 300 na mbuzi mzima. Kafanya hivi kapiga saruti mpaka mguu umezama kwenye simenti. Sasa washabiki wa Simba leo Chama akiweke hesabu au akianza mnapigwa chuma 3 za kwake.
Yaani mtoto wao tena mumtambie mbele ya mtoto wao, sio wanamtembea wao.
Nakuambia hivi, mimi ninatamba, nina kikosi. Kwanza wana Simba wajue kuwa akili moja ya injinia inavyofanya kazi ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote makoro. Hiyo ni moja. Ila mimi nataka nimuongelee Hamisa. Hamisa Mobetto mimi namshukuru sana. Kwa kipindi cha nyuma Aziz Ki alikuwa anaonyesha mapaja mwanangu kama mtu wa umeme, washabiki wa Simba wanaogopa. Hamisa akasema baby tumeshapendana na wivu basi mgosi paja usilioneshe, unaona analionyesha sasa hivi. I say Hamisa, mimi nakushukuru sana. Sio kama umenielewa hapo. Kwa kifupi, leo ni tarehe 8, dabi ya Kariakoo. Tunagombania ngao ya hisani. Nani atampeleka Mwali Jangwani au Kariakoo? Yanga anampeleka na sababu kwanza viongozi wangu wana akili za mipira. Viongozi wa Simba wana bado wanapenda ugali. Injinia hana shida na hela Yanga, injinia anaipenda Yanga. Ndio maana pale wanafanya mambo mazuri.
Wanataka kusema upande wa pili kuna watu wana shida na hela, hawana shida, hawana mapenzi na
Sasa nafikiri viongozi wa makoro pale wanatafuta nini? Hela, wanakula kula tu, bado ugali tu, wanakula ugali na mchicha, wanatafuta ugali na nyama. Sasa mnavyoniona ndugu mwandishi wa habari, mnamuona huyo huyu. Mimi sasa hivi nimenunua bajaji 2 kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na wake wawili kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu, viongozi wa Simba wote naomba wape maisha mazuri, wazidi kunenepa. Asante sana viongozi wa Simba kuifanya Simba iwe mbaya. Mmeshindwa kusajili, mimi nimepata maisha, nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na wana Yanga wote, mwaka huu kama hujanenepa utakuwa umerogwa, utanenepa. Yani huu mwaka Yanga ni ya petroli, mwaka ulioisha ilikuwa ni ya mafuta ya taa. Wana Yanga jipigeni makofi kwa kushinda usajili. Na kingine pia, subiri ndo ngoja.
Lakini shetani angalau usije ukatoka shingo chini.
Tumesajili kikosi cha Yanga Afrika, hatujakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani wala Simba. Sisi tumesajili kikosi cha Yanga Afrika kwa ajili ya klabu bingwa. Tuna mwali huyu wa kafu tunamtaka. Sisi Koro yeye ndio ana shida na sisi. Sasa hivi Koro asajili kwa ajili ya kumtoa Azam pale naye aingie klabu bingwa. Sasa hivi anacheza na Coast. Sasa ni timu. Sasa walio debedwa naweka ahadi ya leo. William, niweke ahadi nisiweke?
Weka hadi, weka hadi, weka hadi, weka hadi.
Wana Simba mpo?
Weka hadi, weka hadi.
Niweke ahadi.
Weka hadi.
Huyu hapa huyu anakusikia.
Niweke ahadi.
Weka hadi.
Weka, iweke.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Wewe William uko wapi?
Nipo.
Dada Selina Kilimani, William Koro. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu wangu.
Yo mawe yo chonka bodo batata na bamati kabona ganjojo nzisia na bojo kazi. Yo mawe. Nasema hivi, kwa kikosi cha Da Yanga Africa kilivyo kizuri kama Barcelona na kikosi cha Simba kilivyo kibovu, tafikiri ni Mtibwa. Simba akichukua ngao ya hisani akanitoa mimi nilivyo mkubwa. Yo baba, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue misumari wanipige visigino.
Eh?
Narudia tena, msumari wa kwanza weka kwenye kitovu, wachukue nyundo upige pu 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 mpaka uzame. Wakimaliza weka kwenye kisigino, wapige mpaka uzame. Alafu wakimaliza wanichukue wanichekeche mpaka nife. Na nilikuwa ninasemaje? Kwa namuomba Kamanda Mlilo Jumanne anaotuletea amani, ligi inaisha vizuri, yuko poa. Jumanne Mlilo mmoja sasa na makamanda 300 wa Kimarekani. Akisikia Baba Rabi atikafanywa kitendo cha kikatili, kapigwa misumari ya utosi kwenye kitofu mpaka kafa. Asiingilie hilo swala, aache kabisa. Kama mtanifunga leo.
Nimezisikia ahadi za shetani wa Yanga na ninachoshukuru leo namlinda. Leo ni bodyguard wake namlinda. Enda kukaa naye VIP baada ya mechi ije nitimize hata ahadi moja. Unajua
Ya kutoa visigino.
ameshaahidi ahadi nyingi sana, lakini watu naona wanamchukulia ize ize. Nachoshukuru leo amekuja shabiki mwingine kutoka Mbeya, huyo hapa. Yeye amekuja kwa ajili ya ahadi tu. Yaani amekuja kumtafuta shetani atimize ahadi yake. Kwa hiyo leo tutakuwa naye pamoja ili kusudi kwenda kushindilia ule msumari ambao shetani ameahidi. Watu wa Dar wanamchukulia huyu ize. Kwa hiyo jamaa amekuja kwa ajili ya kutekeleza ahadi tu ya kwa ajili ya shetani wa Yanga. Ahadi kusudi ziwe zinaishia hapo. Nadhani huu ndio utakuwa mwisho wa ahadi ya shetani wa Yanga.
Shetani umeona kutoka Mbeya sasa wamekufuata kwa kutimiza ahadi, watu wanadasa wamekuacha.
Narudia tena kwa kile timamu, kwa kikosi changu kilivyo kizuri, hii hadi itekelezwe na nabadilisha hadi. Wewe si unataka kutekeleza? Naomba ununue kisu mbele ya umma wa watu, kamlete mama yangu na mtoto wangu. Hicho kisu mkinoe na William, dada Selina Kilimani, washabiki wa Simba wote, hicho kisu mkinoe. Sugua upande wa pili, msugue, halafu usionione huruma, wanikate kipande kimoja changu cha kalio hiki, alafu akinua juu aseme ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Testi kimoja. Ubwela. Ubwela.
Wasipokikata na wakata wao, wakinikata kipande cha pili na washtaki. Nimeweka hadi ya kipande hiki, wewe utakikata ukikata.
Kimoja. Cha kushoto cha kulia.
Uogope.